Bismillahir Rahmanir Rahim. Jazakallahu khairan Sheikh Sabuni Ramadhan hafidhahullah ala ma qaddama, kwa kile ambacho ametupa, na Allah amjaze khairi, na amebainisha vizuri umuhimu wa ilmu, na amebainisha maneno ya ahli ilmi kuhusu umuhimu wa ilmu. Na mwanzo kabisa alieleza umuhimu wa ilmu kwa zama za sasa hivi, lakini mimi nataka kuongeza umuhimu wa ilmu kwa wanafunzi wa vyuo, ilmu ya sheria. Nimeeleza mwanzo kwa umuhimu wa zile fani, lakini vile vile kwa umuhimu au kwa sababu ya vishawishi au kwa mitazamo kwamba labda mwanachuo hawezi akasoma dini kama alivyoeleza Sheikh Fahdi, Allah amhifadhi. Kwa hiyo nyinyi mko kwenye kheri, na kheri hii utakuja kuikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ilmu ni dini. Ilmu hii ni dini. Almuhimu inahitaji subra, kupigana na usingizi, kupigana na uchovu, kupigana na vishawishi vya shaitan. Na kuna watu wa ajabu sana. Kuna watu wa ajabu sana. Yaani wanaona mfano kitu tulichokifanya au ulichokifanya ikhwa kusanyika kusoma ilmu ya dini kwamba ni jambo baya. Wanafunzi wa vyuo kwamba eti ni jambo baya. Mtu mmoja ambaye ni wa ajabu ajabu kidogo, ana hasira hasira zake, unajua akasemaje? Akasema hivi, hawa wanawekaweka semina za wanafunzi wa vyuo kwa sababu wanafunzi wa vyuo hawa wakimaliza kusoma wanapata ajira, wengine wanakuwa benki, wengine wanakuwa wapi, kwa hiyo wanataka ukaribu ukaribu. Sasa huyu si jahili huyu? Anazungumza kabisa kwenye sauti. Si jahili huyu jamani? Huyu si jahili huyu? Huyu si jahili? Hii dini ya Kiislamu ina ubaguzi? Uislamu una ubaguzi? Kwamba yule ambaye anasomea science asijue kutawadha, asijue kusoma Qur'an, na akisoma au ukimsomesha Qur'an, unataka kuwa na ukaribu naye ili akiwa rubani awe rafiki yako. Sasa ndio nini sasa? Kwani bila hivyo sisi hatuna ndugu ambao ni marubani, wengine wachumi, hatuna. Hasa haya maneno gani ya kijinga namna hii? Eti mtu anaongea anahesabika ni shekh. Huyu kweli huyu ni binadamu, ni mtu ambaye ana mawazo na akili kweli? Hadha jahil, hadha jahil. Wakati huo ana maneno amesema, ukiwa na ndevu nyingi ni dalili ya kuwa una akili pungufu. Ana maneno hayo anazungumza. Sasa hadha jahil. Dini ya Kiislamu haina ubaguzi. Tena inataka hivyo, mkulima ajue kusoma, fanya kazi wa kiwandani ajue kusoma Qur'an, ajue kuswali, fanya biashara ajue kusoma, ajue Qur'an, ajue jinsi ya kuswali. Ndivyo dini inavyotaka. Aliyekuambia wewe dini wanafundishwa wamachinga tu ni nani? Kwa sababu lazima mtu awe na kazi anayojishughulisha. Sasa ima utakuwa machinga, ima utakuwa mkulima, ima utakuwa mwanasayansi, ima utakuwa unafanya kazi yoyote ile ambayo ni ya halali. Sasa hiyo dini unayosema wewe kwamba wasifundishwe hao, anafundishwa nani? Kwa sababu hakuna mtu ambaye ana kazi hapa. Kila mtu ana kazi. Sasa hao unawabagua kwa sababu wanasoma vyuoni, hao unawabagua kwa sababu wanasoma vyuoni. Ni kina nani ambao wanahitajika wasome dini? Kwa sababu kila mmoja ana fani yake.
Akiwa ni mkulima ni fani, na kuna wakulima matajiri. Kwa hiyo tukisufundisha wakulima wanasema nataka akishavuna mazao yake wakuletee viroba vya mchele, utasema hivyo sasa mwisho. Tukisomesha machinga, nataka akienda kuuza nguo amletee kijikofia. Wallahi huu ni ujahili sijai kuona. Ni mtu anazungumza tena akili zake timamu. Hala yastahiqu rad, kwa sababu amezungumza uozo na upuzi. Kwa hiyo ndugu zangu wanafunzi wa vyuo, nyinyi mko katika jihadi kubwa ya kutafuta elimu ya sheria. Someni, achaneni na watu wavivu. Hawa watu ni wavivu wa kusomesha, ndio maana zungumza maneno haya. Kusala ni wavivu. Sasa alhamdulillah kuna Sheikh Swabuni sio wavivu, hao wanasomesha. Kila Sheikh Siminda kesho atasomesha, kila Sheikh Riadhi, kila Sheikh Abu Salfiqi Sabri watakuja kusomesha kesho. Someni. Abu Uthman anasomesha Qaida Nurania, tuna vijana kina Siddiqi tumesema hapa alfajiri wenyewe wanaita mbungi inapigwa hapa, yani watu wanasoma, yani ukija hapa ni kusoma. Kila Sheikh Maulidi kesho tutatoa mihadhara, ndio kazi yao, hakuna uvivu hapa. Sasa mtu mvivu kwa sababu ya uvivu wake anakosoa kwa ujahili kabisa juhudi zinazofanywa na mashaikh wa kusomesha. Sasa tunasema hivi, mutu bighaidhikum. Hizi daura ndio kwanza zinaanza. Kwanza tumefungua rasmi hapa Msasani. Kwanza kwa bishara njema ni kwamba itaendelea kila mwaka hapa Msasani biidhnillahi azza wa jalla, itaendelea kila mwaka na mwakani itakuwa kubwa zaidi ya hii biidhnillah. Ndio tutaka uje msikiti paka tufunge mahema nje huko, watu watapakaya hapa biidhnillah mwakani inshallah. Tena mwakani unaweza kufanya hata siku 5 6 kabisa, kwa sababu tumeona likizo ya mwakani kidogo ina muda. Yani ndivyo itakavyokuwa mwakani biidhnillahi azza wa jalla. Kwa hiyo ongea utakavyoongea ndio hivyo itakuwa biidhnillah azza wa jalla. Kwa hiyo someni. Kuna mashayatinul insi, najua kuna mashaitani wa kibinadamu, kazi yao wao kutia waswasi katika nafsi za watu. Yani wao kazi yao ni kupoteza watu. Hao ni shayatinul ins. Sasa wanapoteza vipi? Kwa maneno kama haya, kijinga kijinga, upuzi upuzi, kisa tu ana chuki zake binafsi. Kwa hiyo ndugu zangu, ratiba ya leo imeisha, alhamdulillah. Kesho ndio daura, yani leo ilikuwa ni ufunguzi tu, kesho.